Naam, Valentine hii utakuwa kipenzi kipi kwa mpenzi wako? Utakuwa kipenzi wa design gani kwa mpenzi wako? Utakuwa kati ya vitu vitano hivi ninavyokwenda kukutajia: kipenzi kikuu, kipenzi kishirikishi, kipenzi kishtukizi, kipenzi kiburudishi, aidha kipenzi king'ang'anizi. Kipenzi kikuu, hiyo haina comment. Kila kitu kinafanyika kwa kujua kwamba ni wewe tu uliopo, ni wewe, hakuna chochote. Utafanyiwa mambo mazuri kwa sababu ni wewe tu. Mpenzi wangu nimfanyie kitu gani? Basi wewe ni kipenzi kikuu. Kipenzi kishirikishi, hauna uhakika wa kwamba itatokea, unasubiria kushirikishwa. Je, utashirikishwa au unaishia kushirikishwa tu, imetoka? Kipenzi kishirikishi. Kipenzi kishtukizi, je, unasubiri kama ofa au mpenzi wako anakupenda vilivyo, atasimama na wewe vilivyo? Unasubiria ushtukizwe au utamshtukiza mpenzi wako? Je, jiulize, wewe ni kipenzi kishtukizi? Kipenzi kiburudishi. Hapa ndo nafasi inapochukuliwa. Wengine watachukuliwa kupelekwa lodge nzuri, watapelekwa sehemu mbalimbali ambazo ni za starehe, kwa sababu yeye kachukuliwa kama sehemu ya burudiko, kuburudisha. Jiulize, wewe ni mburudishaji kwa mwenzako? Hatua hii sasa tunakwenda ya kipenzi king'ang'anizi. Je, wewe ni king'ang'anizi? Utamng'ang'ania mpenzi wako au yeye atakung'ang'ania? Kipenzi king'ang'anizi, utang'ang'ana naye huku ukiwaza, leo baby huwezi ukatoka peke yako, lazima tutoke wote. Siwezi kubaki nyumbani mimi, nabaki nyumbani ili iweje? Jiulize, wewe ni kipenzi king'ang'anizi, utang'ang'aniwa au wewe ndiye utakayeng'ang'ania? Respect. Jina langu naitwa Joe. Ciao.